Shikamoo.
Ah, uko poa?
Kwema. Karibu.
Haya, asante mwanangu. Ah, nimechoka mwanangu, niko hoi.
Pole.
Haya, hebu nishani mwanangu niambie, huyu kakako Tido amelala huku au jana? Maana hajarudi ujue.
Shangazi, tangu lini Tido akalala huku kwetu? Wewe si unamjua mtoto wako wewe?
Ah. Mtoto kanichanganya. Unajua toka jana hajarudi, afu sio kawaida yake.
Sasa si uende polisi ukawaambie.
Yaani mwanangu polisi kote huko nishapita mimi. Yaani sasa nifanyeje? Nimeenda kutoa taarifa polisi. Ndio nimekuja huku nikasema ngoja nikaje kuangalia labda inawezekana huko kaja kulala huko kwa dada yake. Hivi jamani mambo gani mtu anaondoka bila kuaga?
Shangazi, labda tungesubiri mpaka jioni, labda atarudi.
Lakini hapa ngoja niende kwa mwenyekiti kwanza, na vile nikatoe taarifa. Kwa sababu yeye naye binadamu, naweza nikasema labda nani mambo yake, kumbe mtu ashakufa. Siku hizi mambo ya kuuana amekuwa mengi.
Kweli shangazi.
Bwana niende kabisa mwanangu. Ah.
Naelewa shangazi. Naelewa.
Dume langu.
Pole.
Dume langu liko ngangali.
Ba pole.
Dume langu skangaga, watu wanaita skangaga.
Naelewa shangazi, pole.
Eh? Akija basi umwambie basi mama yake, yani nakuwa na wasiwasi. Maana kesa ananistoa nikikaa niko
Naelewa. Naelewa.
sawa.
Pole shangazi, nakuelewa unaumia.
Atakuja kuniparalyzisha.
Naelewa.
Kuparalyze, wanasema kuparalyze.
Naelewa. Mimi nitamtafuta na nitamsema kweli nikimpata.
Yaani mseme.
Ndiyo shangazi.
Yaani ikiwezekana mchambe.
Sawa shangazi.
Haya, baadaye. Haya, nimechoka, nimetoka.
Haya shangazi. Pole.
Haya mwanangu.